Kuhusu mental health na pia kufunguka, unajua society, sisi wanaume tumegrow tukiwaambia wewe ni mwanaume, hata ukiwa mdogo ukianza kulia, "Ah, you are man, man up." So sometimes inakuwa ni ngumu sana kufunguka, but ni kitu poa sana yani, kama wewe ni mwanaume huko nje it's good. Find somebody mwenye unaweza confide na yeye ufunguke, because you know we are humans, unajua unalemewa at some point, yani inaweza kuwa ni disastrous mbaya sana. So ya ukipata mtu mwenye unajua unaaminia, funguka, unajua, kwa sasa hii ni kubaya, tunapitia challenges sana, kila mtu huko nje, so mi hufunguka, mi kuna watu wangu kadhaa mi hulia sometimes, unajua.
When was the last time you cried? And why?
Eh?
Why did you cry? When was it and why did you cry?
Ni ile tu kufikiria tu sometimes I think naweza sema kama a week ago.
A week ago.
Yeah, nilikuwa kwa gari yangu na drive. Nikapiga hiyo picha yani some few years ago, yani some maybe like 10 years ago. Maisha yangu haikuwa hivi. So yani kwa nani Mungu anaweza fanya vitu mysterious sana, unajua. Yani anaweza kuelevate, unajua, cause mi sina godfather, sina mtu yote kwa industry, but ameniweka level yenye naweza sema asante, unacheki. So nikatoa tu machozi ya tears of joy.